Leo ni siku ya Jumamosi ambayo tunaanza maombi yetu kimaalum kabisa, maombi ya siku 3, maombi ya kuhamisha milima kwenye kichwa cha habari. Na andiko letu la leo, andiko hili tunalitoa kwenye kitabu kile cha Isaya sura 40 mstari ule wa 4 na ule wa 5. Hii ni Biblia ya Kiingereza, kwa hiyo nitakuwa nikisoma huku nikitafsiri. Biblia inasema hivi, inasema Isaya 40 mstari wa 4 na wa 5, anasema every valley shall be exalted and every mountain and hill shall be made low, and it shall be made low, and the crooked shall be made straight, and the rough places plain. And verse 5 anasema, and the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together, for the mouth of the Lord has spoken it. Kwa Kiswahili anasema kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patasawazishwa, patanyooshwa, na kila njia mbovu, njia iliyoparuza itasawazishwa. Anasema the glory of the Lord shall be revealed, na utukufu wa Mungu utafunuliwa ama utadhihirishwa, and all flesh shall see it together, na miili yote na watu wote wataona kwa pamoja. For the mouth of the Lord is spoken, kwa kinywa cha Bwana ametamka haya. Mungu nakubariki sana. Kama tulivyosema kabisa ya kwamba inabidi tuwe na hasira na mabadiliko ya maisha yetu. Hakuna mtu atakayekuja kubadilisha maisha yako isipokuwa wewe mwenyewe uwe tayari kubadilisha maisha yako. Na utakapokuwa na ule na utayari wa kubadilisha maisha yako, hapo ndipo ambapo Yesu Kristo kupitia Roho wake Mtakatifu, Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu atakapoamua kukubadilisha. Wewe ndio kuchukua hatua, hakuna mtu mwingine wa kuchukua hatua. Ni wewe mwenyewe binafsi, ni mimi mwenyewe binafsi. Ni lazima niuende msalaba wangu. Yesu akasema na kila mtu abebe msalaba wake. Msalaba sio mwepesi, ni mzito, lakini msalaba japokuwa ni mzito, ni mzigo, lakini bado Yesu akasema kwamba wote walioelemewa. Kwa hiyo msalaba wako ukikuelemea, unampatia Yesu, Yesu anakubebea. Huo ni upendo wa ajabu. Mungu anakubebea wewe msalaba wako, mzigo wako, msalaba wako ambao umekuelemea. Kwa hiyo leo hii Mungu ametambua kwamba kwenye maisha yako kuna milima na vilima, kuna mabonde na mabonde, kuna mambo mengi yamepotoka, mambo ambayo uliyadhani ni ndivyo, kumbe ni sivyo. Yamekutia kwenye wakati mgumu wa mawazo na stresses, afya mbovu, biashara umeweka sehemu sio, pesa zinaondoka, ndoa yako na mikwaruzo kila kona iko rafu, mahusiano yako yako rafu. Mungu ameona leo, ndio maana ameweka kipindi hiki maalumu kwa ajili ya kwako na kwa ajili yangu. Kwa tuendelee kukaa pamoja, then utaona matokeo. Utaomba siku ya leo Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Mungu akuinue sana. Baba, kwa jina la Yesu, namkabidhi mikononi mwako huyu ambaye anayenifuatilia, ambaye ameungana nami katika maombi ya siku 3. E Bwana Baba, akiwa amefunga, ikiwa hajafunga kwa maombi haya, Baba, tusikilize maombi haya watoto zako. Baba, tukaone utukufu wako ukidhihirika katika maisha yetu na watu wote wakapate kuona. Baba, haya maneno umeyasema kwa kinywa chako Baba, ili uzidi kuendelea kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba, umesema kila mlima na kilima kitashushwa, umesema kila bonde litainuliwa. Baba, umesema kila crooked unakwenda kufanya inakaa straight. Umesema kila rafu Unakwenda kuifanya na kaa plain. Baba, katika jina la Yesu Mungu aliye hai, nasema asante kwa fadhili zako, maana taharuki ilikuwa imeingia kubwa, lakini leo neema yako iliyoje, hakuna taharuki tena. Baba, amani yako inazidi kutawala, maana Yesu ni mfalme wa amani. Baba, natamka hiyo amani katika kila kona ya maisha ya mtu ambaye ananisikiliza, iwe ni biashara, iwe ni mahusiano, iwe ni afya yake binafsi, iwe ni karia yake, iwe ni maono yake, Baba, yalipotoka, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa urejesho. Mungu, you are restoring us now. Father, we thank you in Jesus' mighty name. Baba Mungu asema asante. Amen. Hongera sana wewe ambaye tumeanza pamoja. Usisite tuwasiliane kwa ushauriana, kwa msaada wa maombi kwenye namba zangu hizo hapo kwenye inbox ya Instagram, ya Facebook, YouTube pia unaweza kanicheki, na Mungu anakwenda kukubadilisha. Nina uhakika huu 100%. Maneno haya nayasema sio ya kwangu, bali ya Mungu mwenyewe. Kwenye kitabu cha Isaya 40 mstari wa 4 hadi wa 5 tumeona wenyewe Mungu amesema nini. Kwa hiyo tukae mahali hapo, ni lazima tutoboe. Yaani mambo ambayo watu walitokea giza, hilo giza linaondoka kwa jina la Yesu. Nina uhakika na hiki ambacho nachosema. Oh, hallelujah.